Naomba nitumie fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Jahalia mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana asubuhi hii kwa ajili ya kuufahamisha umma kuhusu ujio wa Mwenge wa Uhuru kitaifa katika mkoa wetu wa Mara, na pia niufahamishe umma juu ya maandalizi yaliyofanyika hadi sasa katika mkoa wetu wa Mara. Kipekee nichukue fursa hii kukupongezeni ndugu waandishi wa habari kwa kazi nzuri ambayo mmekuwa mkiifanya katika kuutangaza mkoa wetu wa Mara na kuujulisha umma juu ya mafanikio ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Jemedari Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutokana na utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika maeneo mbalimbali ya mkoa wetu. Mkoa wa Mara utapokea Mwenge wa Uhuru kutoka mkoa wa Simiyu tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2025. Mapokezi haya yatafanyika kwenye uwanja wa shule ya msingi Balili iliyopo kata ya Nyamakokoto katika halmashauri ya mji wa Bunda. Baada ya mapokezi hayo, mwenge utakimbizwa kwenye halmashauri zote 9 za mkoa wa Mara. Hii ikiwa ni kuanzia tarehe 15 hadi tarehe 23. Tarehe 24 mwezi wa 8 2025, Mwenge wa Uhuru utakabidhiwa mkoa wa Mwanza. Makabidhiano ambayo yatafanyika katika wilaya ya Ukerewe kwenye uwanja wa shule ya msingi Muluseni ambayo iko katika kata ya Ngoma. Ratiba ya mbio za Mwenge wa Uhuru katika mkoa wa Mara itakuwa kama ifuatavyo. Tarehe 15 mwezi wa 8 mwenge utakuwa katika halmashauri ya mji wa Bunda. Tarehe 16 mwezi wa 8 mwenge utakuwa katika halmashauri ya wilaya ya Musoma. Tarehe 17 mwezi wa 8 mwenge utakuwa katika halmashauri ya manispaa ya Musoma. Tarehe 18 mwezi wa 8 mwenge utakimbizwa katika halmashauri ya wilaya ya Butiama. Tarehe 19 mwezi wa 8 mwenge utakuwa katika halmashauri ya wilaya ya Rorya. Tarehe 20 mwezi wa 8 mwenge utakimbizwa katika halmashauri ya mji wa Tarime. Tarehe 21 mwezi wa 8 mbio za mwenge zitafanyika katika halmashauri ya wilaya ya Tarime. Tarehe 22 mwezi wa 8 mbio za mwenge zitakuwa katika halmashauri ya wilaya ya Serengeti. Na kama nilivyosema, mwenge katika mkoa wetu utafikia kilele cha mbio zake tarehe 23 mwezi wa 8, hii ikiwa ni katika halmashauri ya wilaya ya Bunda. Ndugu wanahabari, Mwenge wa Uhuru utakimbizwa umbali wa kilomita 1123 na utatembelea, kukagua, kuweka mawe ya msingi, Kufungua na kuzindua jumla ya miradi 68 ya maendeleo. Miradi yote hii ikiwa na thamani ya shilingi bilioni 26 milioni 547 598 elfu 285 na senti 42. Mkoa wa Mara tunauthamini sana Mwenge wa Uhuru kutokana na falsafa ya Mwenge wa Uhuru kuasisiwa na hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye ni mwanamara. Hivyo Mwenge wa Uhuru unapofika mkoani Mara unakuwa umefika nyumbani. Na kwa mujibu wa itifaki ya mbio za Mwenge, kila mwaka Mwenge unapokuwa mkoa wa Mara sharti uzuru nyumbani kwa Baba wa Taifa na kuwasha Mwenge wa Mwitongo. Napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha wananchi wote kushiriki mbio zote za Mwenge katika halmashauri zote, lakini kipekee tujitokeze kwa wingi pale Butiama tarehe 18 Agosti Mwenge wa Uhuru utakapokuwa unawasha Mwenge wa Mwitongo. Napenda pia kuwaalika viongozi, watumishi wote wa serikali, taasisi binafsi, mashirika yasiyo ya kiserikali, wanafunzi, wana vyuo na wadau wengine wote. Ninawasihi wajitokeze kwa wingi katika mbio za Mwenge wa Uhuru kwa kipindi chote utakapokuwa katika mkoa wetu, na washiriki pia kushuhudia pale Mwenge utakapokuwa unafanya uzinduzi, ufunguzi na uwekaji mawe ya msingi katika miradi mbalimbali ya maendeleo. Tukumbuke kuwa Mwenge wa Uhuru huleta tumaini pasipo na matumaini, upendo palipo na chuki, na heshima palipo na dharau. Kwa mwaka huu mbio za Mwenge zitakuwa na ujumbe mahususi, ujumbe ambao utakuwa ukitolewa na wakimbiza Mwenge kitaifa. Hivyo ninawasihi wananchi wote kujitokeza na kupokea ujumbe huo, ujumbe ambao ni mahususi kwa ajili ya mwaka wetu huu wa 2025 ambao ni mwaka wa uchaguzi. Ujumbe wa mbio za Mwenge ama kauli mbiu inasema kuwa jitokeze kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa amani na utulivu. Na kama nilivyosema awali, ujumbe huu utatolewa na wakimbiza Mwenge wakiongozwa na ndugu Ismail Ali Ussi, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2025. Napenda kuwahakikishia nyote kuwa mkoa wa Mara tumejipanga vizuri kuupokea na kuukimbiza Mwenge wa Uhuru katika halmashauri zote 9 hadi tutakapoukabidhi katika mkoa wa Mwanza tarehe 24 Agosti 2025. Mara tuko imara, Mara hatuna dogo, Mara tunakwenda kufanya vizuri Kama ilivyo kawaida yetu. Mwenge wa Uhuru oye!